Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano kwamba umejikuta unampenda mtu na ameingia kwenye mahusiano. Ni kweli mtu yule kwamba mlianza taratibu, lakini kadiri siku zinavyozidi kusogea, basi ukajikuta unazidi kumpenda zaidi. Yaani unakuta kwamba mwanzoni ulimuona ni wa kawaida. Baada ya kumuona wa kawaida, inawezekana ulikuwa haumfuatilii sana, au inawezekana alikuwa akikutokea, unamuona wa kawaida, lakini kadri siku zinavyokwenda, labda kupitia maneno anayokuambia, kupitia maisha anayoyaishi au mazingira anayokutengenezea, ukajikuta sasa umeanza kumkubali. Sasa baada ya kumkubali, ukaenda naye kwenye mahusiano, na bahati mbaya zaidi ukajikuta labda umeshiriki naye, mkawa mnatoka wote, yaani mkaanza kuishi ni mtu na mke wake au na mume wake, yaani watu ambao mpo kwenye mahusiano yale serious kabisa. Sasa maisha yakaenda, muda ukasogea, miaka ikaenda, lakini unashangaa yule mtu kwamba unapomwambia kwamba hivi haya mahusiano tutayapeleka lini at the next level, kwamba tutaoana lini, tutaingia kwenye mahusiano yale serious ya mme na mke ndani ya ndoa ni lini, mbona sikuelewi? Na mimi natamani ningepeleka barua, au na wewe unatamani kwamba mpenzi wako basi angeenda kutoa posa, lakini matokeo yake yamekuwa akikusumbua. Na ukimwambia ishu hiyo basi anakuwa mkali, na ukimwambia ishu hiyo unashangaa anabadilika, muda mwingine akukatie mawasiliano, muda mwingine akupuuze, muda mwingine hatake kabisa kutowasiliana na wewe kwa namna yoyote. Na ukimuuliza vipi, mbona siku hizi kama umebadilika? Mbona niko sawa tu, mbona sijabadilika, niko sawa tu. Na ukijaribu kumfuatilia zaidi, na anaanza kukwambia, mbona siku hizi unaongea sana, Mbona siku hizi yani una maneno sana, ni msumbufu sana. Lakini unashangaa kwamba kile unachojaribu kukiuliza ni kitu cha msingi. Lakini pia inafikia hatua kadri siku zinavyokwenda, basi ukiwa unamtafuta baadaye hakujibu. Ukijaribu kumtafuta au kumpigia simu anakuambia, niko busy bana sasa hivi. Lakini unashangaa huu busy umetoka wapi? Mbona maisha ni yale yale, kitu anachokifanya ni kile kile. Huu busy umekuja kujaje? Au muda mwingine usinisumbue kwa sasa, kwamba kwanza nipe muda kidogo ni tafakari juu ya hilo. Au sasa hivi niko yani kuna mambo sasa hivi na yananifuata, au kuna kipindi fulani sasa hivi nimekipitia hakiko sawa, niache kwanza. Na hakwambii sababu kwa nini na anafanya nini, kitu gani kinamkeep busy, au kwa nini hataki kuzungumza kwa sasa, kuna shida gani, au ni mambo gani yametokea kwenye maisha yake basi amembadilisha. Inawezekana wewe sasa uzidi kuforce. Na mtu akishakwambia hivyo kwamba niko busy, niache kwanza, unajikuta sasa mchezo unabadilika. Wewe unaanza kutengeneza mazingira kwamba umweke mambo yaende sawa, yale mahusiano yaliyoharibika yasiyoeleweka kwamba yakae sawa. Lakini unashindwa kuelewa kwamba mtu ambaye hataki mambo yale yakae sawa sio wewe, ila ni yeye. Na force kubwa ambayo utaitumia kwenye kumlazimisha, kumbembeleza, kutuma message, kufanya kila kitu cha kumfanya sasa aanze kuinvest tena kwenye mahusiano yako itakuwa ni changamoto. Au inawezekana muda mwingine uanze hata kutoa zawadi, uanze kupeleka taarifa hata kwa rafiki zako, mbona mume wangu siku hizi amebadilika, au mke wangu amebadilika sasa hivi. Yaani sasa hivi anajifanya yuko busy sana, ukimpigia simu ukifanyaje, mara unakuta yale yale maneno yanaanza kucirculate kila mtaa. Sasa ndio maana nataka nikwambie leo, nikutoe tuseme doubt au nikutoe wasiwasi kwenye maisha yako. Inapofikia hatua kwenye maisha yako ya mahusiano kwamba upo na mtu ambaye haeleweki na kile unachojaribu kumwambia unakuta ni cha msingi kabisa. Unahitaji mtu ambaye yuko committed kabisa, unahitaji mtu ambaye yuko wazi kwenye kauli, kwenye matendo na kwenye maamuzi, lakini unashangaa hayo yote hauyapati. Sasa majibu yako vipi kwa mtu ambaye anakwambia niko busy, msinitafute kwa sasa, niache kwanza, na hakupi sababu za kufanya hivyo? Yaani ni mtu ambaye ameshakatisha mahusiano yale, ni mtu ambaye amesha make a closure, ni mtu ambaye ameshasema sasa mimi huyu hanifai tena, naendelea na maisha yangu, nataka niishi maisha yangu, nataka either nianzishe mahusiano mengine au niishi maisha yangu, sitaki tena huyu mtu.
Sasa upande ule wa pili unashindwaga kuelewa na kusoma alama za nyakati mapema. Badala ya kusema sasa huyu mtu hataki tena mahusiano na mimi, ukamove on, ukamwachilia, ukaponya maisha yako, ukamove on na kuishi maisha yako, unakuwa ni mtu ambaye sasa unaanza kuinvest zaidi kwenye yale mahusiano. Unainvest vipi? Unainvest muda wako, labda kila wakati unatuma message, unapiga simu, unainvest pesa yako. Muda mwingine utaanza kutuma zawadi, utaanza kumfanyia kila kitu, labda unamnunulia vitu, labda unamshawishi twende sehemu fulani. Yaani unakuta sasa unaanza kupoteza pesa yako, lakini pia unajikuta hapo hapo unazidisha kuinvest nguvu yako. Yaani unashangaa akili yako, fahamu zako zote zinajikita kumfanya mtu umfurahishe, labda kama ni tendo la ndoa, kama ni kitu. Yaani unakuta unajitoa kuliko kawaida, lakini pia unakuta unainvest hisia zako, kwamba akili yako yote inamwaza yeye. Sasa nataka nikwambie kwamba maisha ya hivyo yani yatakupelekea mambo gani? Cha kwanza, utakosa mwelekeo. Yani utajikuta kwamba inafikia point unaona kwamba haifai na hakuna haja ya kuishi tena. Ushawahi kufikia hiyo point kwamba mtu fulani kakuumiza, baada ya kusema kaniumiza, basi mwachie maisha yangu na mimi nipambane kuboresha maisha yangu, basi unakuta uko tayari utoe uhai wako kwa ajili ya mtu ambaye hatambui thamani yako. Lakini kitu kingine ambacho utakipata zaidi ni rejection, kukataliwa. Na kadri unapokataliwa zaidi, unakuta unajenga kisasi, unajenga kinyongo na unajenga maumivu yasiyopona, lakini pia unajenga majonzi kwenye maisha yako. Ningependa kwenye maisha yako inapotokea mpenzi wako akasema, mimi niko busy, mimi niache kwanza, siko tayari kwa ajili ya hichi kitu kwa sasa, nipe muda kwanza. Huyo mtu ambaye ameshafunga ukurasa na wewe, unachotakiwa na wewe kubali kwamba hichi kitu kweli kipo, kimetokea kwenye maisha yangu, usiogope. Cha pili unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha sasa unaanza kujiponya. Unaanza kujiponya, lakini pia una move on na maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Nataka uishi maisha bila pressure na stress hapa duniani. Love Life Coach. Yes, be a shining star. Thank you.